Aha. Hujambo, hujambo, hujambo. Naomba tujifunze kuhusu ukubwa na udogo wa nomino. Ukubwa na udogo wa nomino. Na tunapoanza kujifunza kuhusu ukubwa na udogo, ningependa ufahamu kwamba katika lugha ya Kiswahili kuna jinsi ambavyo tunabadilisha nomino kutoka katika hali ya wastani, yaani hali ya kawaida, tunazibadilisha na kuwa ama ukubwa au udogo. Tuanzie kwa ukubwa wa nomino. Naomba ufahamu hivi ya kwamba nomino zote zikifanywa kuwa ukubwa huwa zaingia moja kwa moja katika ngeli ya li ya, hata kama zina uhai. Jambo la pili, maadamu au kwa kuwa, kwa sababu katika ukubwa nomino hizo zimeingia katika ngeli ya li ya, wingi wa ukubwa huanzia kwa silabi ma, huanzia kwa silabi ma. Zipo kanuni ambazo huwa zinafuatwa wakati wa kubadilisha nomino kutoka katika hali ya wastani na kuifanya iwe ukubwa. Si neno lolote ambalo ukiweka ji mwanzoni litakuwa ni ukubwa. Chukulia kwa mfano, ukichukua nomino mtoto ukiongeza ji itakuwa ji mtoto. Sasa ona ji mtoto hata yenyewe unapotamka wahisi kwamba si sahihi hata kidogo. Kuna kanuni ambazo huzingatiwa katika kubadilisha nomino kutoka katika hali ya wastani ama hali ya kawaida iingie katika hali ya ukubwa. Kanuni zenyewe ni kama ifuatavyo. Kwanza, tuna zile nomino ambazo huwa zinaanza kwa silabi ki. Hebu tutaje mifano ya nomino zinazoanza kwa silabi ki. Mifano ya nomino zinazoanza kwa silabi ki ni kama kiatu, kikombe, kisima, kitanda. Sasa hizi nomino unapotaka kuzibadilisha ziwe katika hali ya ukubwa, huwa tunafanya nini? Tunatoa ki na kuweka ji. Kwa hivyo pale palipoanza kwa ki, hiyo ki unaiondoa ama unaitoa, unaweka ji. Kwa mfano, kichwa, ukubwa wa kichwa utakuwa ni jichwa. Kisima, jisima. Kivuli, jivuli. Kitabu je? Jitabu. Kwa hivyo hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili ni nomino zenye silabi mbili zinazoanza kwa silabi m katika hali ya kawaida. Nomino ambazo zina silabi mbili na zinaanza kwa m, kama mti, mto, mbwa, mji. Ushaona eh? Sasa hizi nazo kanuni yake kwamba unatoa hiyo m unaweka g. Kwa hivyo iwapo ulikuwa na m g, utadondosha hiyo m uweke g. Sasa ukubwa m g g g, m to jito, m ke jike, m fu jifu. Tuna nomino nyingine ambazo zina silabi zaidi ya mbili zinazoanza kwa silabi m katika hali ya kawaida. Mfano, mkebe, mkeka, Mkuki, mfuko, mguu, mkono, mtoto. Ushaona eh? Hizi unatoa hiyo mm, unaondoa hiyo mm. Kwa hivyo ukubwa mkebe, kebe, mfuko, fuko, mfupa, fupa, mkeka, keka, mkuki, kuki. Tupige hatua. Tuna majina ambayo huanza kwa G katika hali ya kawaida. Kwa mfano jino, jiwe, jiko. Haya nayo kanuni yake ni unaongeza G mwanzoni. Kwa hivyo jiko, ongeza G mwanzoni, itakuwa ni jijiko. Jino, jijino. Jiwe, jijiwe. Jipu, jijipu. Tuna nomino ambazo huanza kwa sauti mwambatano mb au nde au nj au ng au ng. Shaona? Hizi nazo huwa tunaondoa hiyo m au n ya mwanzoni. Kwa hivyo ngazi litakuwa ni gazi, mbuzi buzi, ngamia ghamia, ngoma ghoma, mbuga buga, ng'ombe litakuwa ni g'ombe. Zipo nomino nyingine ambazo zinaanza kwa silabi u na zinafuatwa na silabi moja pekee. Hizi kanuni yake unaondoa hiyo g ya mwanzoni, halafu samahani, hizi unaweka g mwanzoni. Kwa hivyo ua jiua, umbo jiumbo, uzi jiuzi. Zipo zile ambazo zinaanza kwa silabi u na zinafuatwa na silabi zaidi ya moja. Hizo unaondoa hiyo u ya mwanzoni kisha unaweka g. Mfano, ukuta, ondoa u kuta, alafu weka g, jikuta. Uwanja, jiwanja. Ushaona? Ufunguo, jifunguo. Uteo, jiteo. Tupige hatua. Tuna nomino zinazoanza kwa mwa, ha? Ma na wa. Hizo unatoa hiyo mwa kisha unaweka ji. Kwa hivyo ukubwa wa mwana unatoa mwa unaweka ja. Kwa hivyo jana. Mwizi, jizi. Haya, tuna nomino zinazoanza kwa silabi nya. Mm? Hizi unatoa hiyo nya kisha unaweka ji. Ja, samahani, ja, sio ji, ja. Nyoka, joka. Nyumba, jumba. Nyungu, jungu. Hmm? Tuna nomino nyingine ambazo hazina mianzo maalum, hazina mianzo maalum. Hizi ambazo hazina mianzo maalum, hizo huwa unafanya nini? Unaweka ji mwanzoni. Kwa hivyo samaki ni jisamaki, gari jigari, meza jimeza, sahani jisahani, barabara jibarabara, saa jisaa, karatasi jikaratasi. Naam. Mwanafunzi wangu mpendwa na msikilizaji wangu mpendwa, tumefika tamati ya mafunzo haya kuhusu jinsi ya kubadilisha nomino kutoka katika hali ya wastani ziingie katika hali ya ukubwa. Katika video ijayo ama katika kipindi chetu kijacho, tutaona jinsi ya kubadilisha nomino kutoka katika hali ya wastani iingie katika hali ya udogo ama kutoka katika hali ya ukubwa iingie katika hali ya udogo.
Ni matumaini yangu kwamba umejifunza mengi. Ukiwa na swali, tafadhali usikome ama usichelee kuniuliza. Kwa heri.